Na kufanya kupatiwa matibabu na msaada zaidi ili kurejea katika hali yao ya kawaida. Utaziona hapo waandishi wa habari wakiwa wamefika hapo, lakini pia wananchi mbalimbali, lakini pia zoezi hilo sasa la kuwasaidia majeruhi, na gari hiyo ikiwa inaondoka, majeruhi mwingine huyo akiwa ametoka kwenye eneo hilo au chini ya jengo hilo ambalo limeporomoka. Namuona akiwa anachechemea akiwa anaelekea katika gari hile ya maalumu kwa ajili ya wagonjwa ili kupata huduma zaidi za kimatibabu. Na hospitali ya Muhimbili kwa siku ya leo ikiwa maalum kabisa kwa ajili ya kutoa msaada wa kimatibabu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Pia amedokeza kwamba Profesa Janabi yuko hapo ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinafanyika. Ni habari ya taharuki, habari ya kuhuzunisha, habari ya kusikitisha, kwa sababu kulipokucha kila mmoja aliamka akiwa na matumaini, anaelekea kazini, anaelekea eneo la biashara, lakini hata kwa yule alielekea Kariakoo kwa ajili ya kufanya manunuzi, lakini kilichotokea ndicho kimetokea, sivyo walivyotarajia. Kina amekutana na hali kama hiyo, kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa limezua taharuki, lakini pia na kusababisha huzuni kama namna ambavyo ilivyo sasa. Mtazamaji, ili kufahamu zaidi kinachoendelea katika eneo hilo la Kariakoo katika mtaa wa Kongo pamoja na mtaa Mchikichi hapo katika soko la Kariakoo, naambiwa Hussein Shafi yuko tayari kwa ajili ya kutuambia nini kinaendelea, nini kinajiri kwa wakati kama huu. Hussein Shafi, kwa mara nyingine tena ninakukaribisha utuambie, nimeona zoezi la uokozi likiendelea, lakini utujuze labda zaidi kwa undani nini kinafanyika na taratibu zinazofanyika hapo.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, tayari wameonekana watu ambao wametolewa katika ajali hiyo, yani wameokolewa katika ajali hiyo. Mpaka sasa kwa muda ambao tumekaa hapa tumejionea baadhi ya watu wakiendelea kutolewa. Jitihada za uokoaji zinaendelea na utajionea picha za baadhi ya watu wakiwa wanatolewa katika ajali hiyo. Boniface, hapo mwanzoni kama uliona kuna picha ambazo zilipita watu kadhaa wakiwa wanatoka, wengine ni wazima kabisa na nguvu zao. Kinachofanyika hapa ni kuwapeleka hospitali kuendelea na matibabu zaidi, kujulikana kama wameumia wapi na wapi. Kwa hiyo bado jitihada za uokoaji zinaendelea, na Violet Mbaruku pamoja na mtazamaji wa TBC1 tumejionea hapo watu hao wamejokolewa, na ikumbukwe kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amesema nguvu kubwa ambayo imewekwa hapa kwa sasa ni kuokoa watu, na ndo kinachoendelea. Tayari umejionea hapo watu karibu watano wametoka hapa salama, na bado jitihada zinaendelea. Tunaambiwa wengine hapa wako mbioni kutolewa. Hii ni kazi kubwa ambayo inaonekana serikali imewekeza hapa kuhakikisha watu hao wote ambao wako chini huko wanatoka salama. Kwa hiyo bado tuko na wewe, tutakupa habari za ukweli na uhakika hapa TBC1 zinazotokea hapa. Kwa hiyo watu wengine waliokuwepo juu wanaambiwa sasa washuke kule juu. Umeona wengine wanashangilia kuona baadhi ya watu wameokolewa katika maghorofa, wamepanda juu. Mimi mwenyewe hapa na Boniface tumetafuta eneo la juu kuhakikisha tunapata picha jongeo nzuri kutokana na kile ambacho kinaendelea chini. Watu ni wengi ambao bado wanaendelea kufurika hapa. Na mtazamaji wa TBC1, kauli ya mwisho ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ilisema au ameongea kwamba matumaini yaliyoko hapa ni makubwa kwa sababu serikali imeleta nguvu kubwa kuhakikisha watu waendelea kuokolewa. Kwa hiyo bado endelea kuwa sisi hapo kweli na uhakika tukipata.